Nitakwenda pamoja na familia yangu.
I will go with my family.
Ni kauli ya kuitikia mwito mkuu.
It's a statement to respond to that high calling.
Wakati wa mchana
In the afternoon time,
tuliona walipofika kwake,
we found that when they reached to him,
tuliposoma ile Kutoka 19
when we read Exodus chapter 19,
mstari ule wa 4 mpaka wa 6,
verse 4 through 6, have you seen
mumeona nilivyowatwaa katika mbawa za tai,
the way I carried you in the wings of an eagle?
nikawaleta kwangu mimi.
I brought you to me.
Ikiwa mtaisikia sauti yangu kweli kweli,
If at all you will hear my voice,
ndipo mtakuwa tunu kwangu mimi
that's when you shall be a gift precious to me, more than all other nations,
kuliko mataifa yote, maana dunia yote ni mali yangu.
because the whole earth belongs to me.
Nanyi mtakuwa ukuhani wa kifalme
And you shall be a royal priesthood to me.
kwangu. Moja hiyo.
That's number one.
Pili, mtakuwa watakatifu
Number two, you shall be holy to me.
kwangu. Kwa hiyo sehemu ya kwanza ilikuwa ni ukuhani wa kifalme
Therefore, part one was a royal priesthood to God himself.
kwa Mungu mwenyewe. Lakini jioni ya leo mtakuwa watakatifu.
But tonight, you shall be holy.
Jioni hii ya leo
Tonight,
Mungu anaenda kutuonesha
God is going to show to us
vile alivyowafanya Israeli kuwa watakatifu
how he made Israelites become holy people
na anavyoweza kufanya kwangu na wewe.
and the way he can do it to you and to me.
Jioni hii ya leo anakwenda kutuonesha kwa maumivu makubwa
Tonight, he's going to show us with great pain
kila asiyeshirikiana na yeye katika hili
anyone who does not partake with him in this question,
atapotea.
he or she will be lost.
Kwa hiyo Mungu atujalie jioni hii
Therefore, may the Lord help us tonight
tushirikiane naye anapotufanya kuwa watakatifu.
that we join hands with him as he makes us holy people.
Katika Injili ya Yohana sura ya 6,
In the book of John, chapter 6,
fungua tusome pamoja.
open your Bible, we read together.
Yohana sura ya 6
The book of John, chapter 6,
aya ya 45 na 46.
verse 45 and verse 46.
Soma pamoja nami.
Please read with me.
Mungu ana agenda,
God has the agenda.
agenda isiyoishia kwa sisi kuwa ukuhani wa kifalme,
The agenda that doesn't end for us being a royal priesthood,
lakini inayomalizikia kutufanya watakatifu.
but it ends to make us holy people.
Kama hatuwezi kufika pale,
If we may not get there, we have not been saved.
hatujaokolewa. Injili ya Yohana sura ya 6 aya ya 45 na 46.
The Gospel according to John, chapter 6, verse 45 and 46.
Hebu soma.
Please read.
Imeandikwa katika manabii,
Imeandikwa katika manabii,
na wote watakuwa wamefundishwa na Mungu.
wote watakuwa wamefundishwa na mchungaji Semba.
Hapana.
Taught by God.
Imeandikwa katika manabii, wote watakuwa wamefundishwa na nani? Na Mungu. Na msomaji,
They will have been taught by God.
kila asikiaye na kujifunza kwake
Huja kwangu.
huja kwa Yesu.
Si kwamba mtu amemwona Baba,
Hakuna aliyemwona Baba ila ni yeye aliyetoka kwa Baba,
ila yeye atokaye kwa Mungu, huyo ndiye aliyemwona Baba.
huyo ndiye amemwona Mungu.
Imeandikwa katika manabii,
It's written among prophets.
wote watafundishwa na Mungu,
They will all be taught by God, not by man.
sio na mwanadamu. Watafundishwa na Mungu,
They will be taught by God.
na kila anayejifunza miguuni pa Mungu
And everyone who learns at the feet of God,
anaishia kwenda kwa Yesu.
he ends up going towards Jesus.
Kama mtu hawezi kwenda kwa Yesu
If one may not go to Jesus,
na anasema amejifunza kwa Mungu,
and he says he has learned from God, that is not true.
si kweli, kwa sababu Mungu Baba anatufundisha Yesu ni nani, na anatamani kuona tunaenda kwa Yesu.
Because God, the Father, teaches us who Jesus really is. And he longs to see that we go to Jesus.
Kwa hivyo tuombe tena.
Therefore, shall we pray again?
Baba yetu wa mbinguni,
Our Heavenly Father,
tupatie mioyo yenye kufundishika
give us teachable hearts.
unapotufundisha habari za mwanao,
When you teach us things about your Son,
ili tufanane nawe,
so that we may resemble you.
katika jina la Yesu, amen.
In Jesus' name, amen.
Mungu
God
amejifunua akitumia aina kuu tatu ya kufundisha
has revealed himself using three ways of teaching
ili tuwe watakatifu.
so that we may be holy.
Hatua na ya muhimu sana kuliko zote
The step which is the most important,
ni Yesu ni nani.
it is who Jesus is.
Walipotoka nchi ya Misri,
When they exited from the land of Egypt,
walipofika pale Horeb,
when they came there at Horeb,
walipokubali kwamba utakuwa Mungu wetu,
when they accepted that you shall be our God,
ikajengwa madhabahu.
an altar was put in place.
Hiyo iko kwenye sura ya 24 ya Kutoka.
That is in Exodus chapter 20.
Na walipojenga madhabahu,
When they put up the altar,
walichaguliwa vijana
young men were chosen.
ndio waliovaa uhusika wa ukuhani.
The youth wore the character of being priests.
Mtu yeyote akiniambia vijana ni watu wa ovyo,
If anyone tells me that youth are people of no value or no meaning,
ni kwa vile hajasikiliza Mungu anavyosema juu ya vijana.
it's because they have not heard what God says about youth.
Kabla mfumo wa ukuhani kutokea kwa Lawi haujawekwa,
Before the priesthood came from the clan of Levites,
Mungu alitumia vijana,
God used the youth,
na hivyo wakachinjwa wanyama,
and therefore animals were slaughtered.
damu ikachukuliwa,
The blood was taken.
wakanyunyuziwa Israeli wote,
It was sprinkled upon all Israelites.
wakasema hii ndio damu ya agano,
He said, this is the blood of the covenant,
kwamba ni katika kifo chake ajaye
that it is through the death of the one who is to come, you shall be sanctified.
mtatakaswa, mtakuwa watakatifu.
You shall be holy.
Ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania sura ya 9 mstari wa 22 Biblia inasema hivi, katika Torati
That's why in Hebrews chapter 9, verse 22, the Bible says, in all the law, all things
vitu vyote husafishwa kwa damu, pasipo damu hakuna ondoleo.
are cleansed by the blood. Without the blood, there is no the remission.
Kwa nini damu inasafisha?
Why the blood cleanses?
Kwa sababu alisema anakuja mzao,
It's because he said the man is coming.
yeye atakayeponda kichwa cha joka,
The one who is going to bruise the head of the snake.
ni yeye pekee atakayeua nguvu ya shetani kwenye akili ya mwanadamu.
It is him alone that will do away the power of the devil in the human mind.
Akiwa pale msalabani,
While on the cross,
alikuwa anainyanyua juu tabia ya Mungu.
he was lifting up the character of God.
Mungu ni mwema, Mungu ni pendo.
God is good. God is love.
Kwa Sababu katika bustani ya Eden shetani alisema Mungu ni muongo, hamtakufa hakika.
Because in the Garden of Eden, the devil said, God is a liar. You shall never die.
Kisha akasema anawatakia mabaya, mungekula matunda haya mungelifanana naye.
And then he said, he wishes you bad. If you eat of these fruits, you would be like him.
Kwa kuwa hawatakii mfanane naye, amewazuia kula matunda.
Because he doesn't want you to be like him, he has forbidden you to eat the fruit.
Kwa lugha nyingine, Mungu ni muovu.
In other words, God is evil.
Hakuna mtu atakayetenda dhambi
There is no one who is going to commit sin
mpaka Ibilisi amuongoze
unless the devil guides him
kusema alichosema Mungu ni uongo.
to say that what God said is a lie.
Akishakubali hiyo, anakupeleka hatua ya pili.
When he accepts that, he takes you to the other step.
Amekuzuia kwa sababu hana nia njema na wewe.
He has forbidden you because his desire to you is not good.
Amekuzuia matunda ambayo yanaboresha kufikiri kwako, yanakufanya umfikie.
He has forbidden you the fruit that improve your thinking. It make you rich.
Mungu ni mwovu, hana wema wowote,
God is evil. There is nothing good in him.
na hicho ndicho alichofanya.
And that's what he did.
Kwa hiyo Yesu alikuja kueleza ulimwengu Mungu ni mwema.
Therefore, Jesus came to tell the world that God is good.
Anapotuzuia ni kwa sababu ni mwema,
When he forbids us, it's because he is good.
neno lake ni kweli,
His word is true.
hajawahi kuwa mwongo.
He has never been a liar.
Kwa hiyo Yesu akija ndiye atakayebomoa akili hiyo kwa makili yangu, ndiye atakayeponda joka.
Therefore, when Jesus comes, he's the one who's going to do away with such kind of thinking. He's the one who's going to finish the serpent.
Uchafu wa kwanza kusafishwa ni kufahamu mambo mawili: Mungu ni kweli, neno lake ndiyo kweli.
The filth, the first filthiness to be cleansed is to know two things. God is the truth. His word is the truth.
Lakini ukianza kusema hivi kweli anamaanisha,
But if you start doubting, does he really mean it?
unaenda pabaya.
You are heading towards the wrong direction.
Ukitilia mashaka tu imeandikwa, hatutapona,
If you doubt, it is written, we are not going to be safe.
hatutapona.
We shall not be safe.
Hivi ni kweli Mungu amesema
Is it really God said it this way?
usizini?
Thou shalt not commit adultery.
Ibilisi anasema wala si kweli, wazinzi ndio wema.
The devil says no. It's not true. Adulterers are good people.
Maisha ya zinaa yanampandisha mtu,
The life of adultery lifts up a man.
ndio wastaarabu, ndio wazinzi.
These are the civilized, the adulterers.
Si kweli.
That's not true.
Lakini amesemaje?
But what does he say?
Ikimbieni zinaa.
Run away from adultery.
Hiyo ni Wakorintho ya kwanza 6 mstari wa 18.
That's 1 Corinthians 6:18.
Ikimbieni zinaa.
Run away from adultery.
Lakini amesemaje katika Mithali sura ya 6 mstari wa 32?
But what does he say in Proverbs chapter 6, verse 30, 32?
Inasema maneno haya, azinie na mwanamke ana akili ngapi?
This is what it says. The one who commits adultery with a woman, how many minds does he have?
Hata mbili hana. Una uhakika kabisa hata mbili hana.
Even two?
Yaani hata ya kuvaa nguo moja na ya kuvuka barabara mbili.
Even the brain to put up the cloth to cross the road? He has no thinking. He has no mind.
Ukimwambia mzinzi hana akili,
If you tell the adulterer he has no brains, it's an empty tin there in the head.
kichwani ni kopo, nani atakaye kuelewa leo kwamba zinaa ni ushahidi?
Who will understand you today? That adultery is the proof.
Hamna kitu hapa, ni empty, empty box.
There is nothing here. Hakuna kitu. It's an empty box.
Yaani ile box halina akili, kwa sababu anasema hivi, zinaa ni kukumbatia mkaa,
This box has no brains. Because he says adultery is to embrace charcoal, is to commit suicide.
ni kujiua mwenyewe. Ni asiye na akili tu anafanya hivyo.
It's only the one with no brains, he does that.
Kama Ibilisi anasema wala
But the devil says no.
wanani mind, unajua
They only go after me.
wananipenda.
They love me.
Yaani anavyosema maneno hayo.
That's what he says.
Kwa hiyo anakueleza Mungu ana nia mbaya na ninyi,
Therefore, he tells you, God's desire to you is not good.
ndio maana anawazuia zinaa.
That's why he forbids you.
Anakuambia, anasemaje kwani?
He says, what does he say?
Leteni zaka kamili.
Bring the complete tithe?
Hivi ni kweli anamaanisha kamili
But does he really mean the complete one?
au unaweza ukagusagusa?
Or you may touch a bit here and there.
Unajua Mungu sio mwema.
God is not good.
Hiyo anayoita zaka na sadaka hiyo
What he calls the tithe and the offering, it will help you to put up a house.
itakusaidia kujenga nyumba, itatoa ada kwa ajili ya masomo ya watoto.
It will give the fees to your children.
Ukiugua itafanya matibabu,
If you're sick, it will be your healing.
itafanya maendeleo.
It will bring development to you.
Mungu wenu hana nia nzuri, anawazuia kila ambacho kitabeba maisha.
Your God has not good desire. He forbids you that which will carry your life.
Mungu wako sio mwema, na kila anayegusa zaka, anayegusa sadaka, ni kwa vile Mungu ni mwongo.
Your God is not good. And everybody who touches the tithe, the one who touches the offering, it is because God is a liar.
Moja, mbili, Mungu ni mwovu.
Number one. Number two, God is evil.
Ni Yesu tu anayeweza kucrash hizo sumu hiyo,
It's only Jesus who can finish the serpent.
kwamba dhambi inaua.
That sin kills.
Kalvari inatangaza Ibilisi ni muongo na ni baba wa uongo.
Calvary declares the devil is a liar. He is the father of all liars.
Hivyo Yesu alisema katika Yohana 8 mstari wa 44, Ibilisi ni muongo, Ibilisi ni muuaji na ni baba wa uongo.
That's what Jesus says in the book of John. The devil is a liar. The devil is a killer. And is the father of lies.
Ni Kalvari ndio inayotoa madai hayo.
Calvary gives all these accusations.
Anasema watasafishwa kwa damu.
He says they shall be cleansed by the blood.
Kristo pekee ndio aliletwa kwenye akili ya wana wa Israeli.
Only Christ was brought in the brains of Israelites.
Katika kitabu cha Waebrania sura ya 13, soma ule mstari wa 12.
Hebrews chapter 13. Read verse number 12.
Damu inasafisha, ndio inaoanzisha utakatifu.
The blood cleanses. That's what begins holiness.
Waebrania 13 mstari wa 12 anasema,
Hebrews 13:12. He says,
Kwa ajili hii Yesu naye,
kwa ajili hii Yesu naye
ili awatakase watu kwa damu yake mwenyewe,
ili atutakase kwa damu yake mwenyewe aliteswa nje ya lango.
aliteswa nje ya lango.
Nje ya lango.
outside of the gate.
Alikufa nje ya lango Yerusalemu.
He died out of the gate of Jerusalem.
Unajua Habili aliuawa nje ya lango.
You know, Abel was killed out of the gate.
Waebrania inasema ingawa Habili amekufa angali akinena.
Hebrews says, though Abel is dead, he still speaks.
Alikufa nje ya lango.
He died out of the gate.
Yaani njia ya kuelekea mti wa uzima anaiona nje ya lango.
And it's the way towards the tree of life, outside of the gate.
Na Golgotha ilikuwa ni nje ya lango Yerusalemu.
And Golgotha was outside of the gate of Jerusalem.
Kabla hawajaingia Yerusalemu mpya, nje ya lango msalaba uliwekwa ili awatakase.
Before they entered Jerusalem, outside of the gate, the cross was put so that he may sanctify them.
Damu utakasa.
The blood cleanses.
Ukisema wewe damu imekutakasa, ni kwamba amekutoa kwenye udanganyifu
If you say you've been cleansed by the blood, that means he has taken you from deceptions and knowing two things.
na kujua mambo mawili. Neno la Mungu ni kweli,
The word of God is the truth.
hutakuwa na mjadala nalo.
You will not have any discussion about that.
Hapo damu imekutakasa.
There, the blood has cleansed you.
La pili, Mungu ni mwema.
And number two, God is good.
Hata nikizika watoto wangu wote,
Even when I bury all of my children,
mwezi mmoja unaokaribia kuisha,
1 month ago,
nilihudumu mazishi ya watu watatu.
I went in the burial of three people.
Wawili ni wa familia moja, mmoja ni wa familia ya jirani,
Two came from one family. One is the near neighbor family.
na ni watoto wa wazazi wa Adventista.
And they are the children of the parent who are Adventists.
Wakati wa Sabato iliyopita walihudumu Adventure Day,
By that time, the last Sabbath, they served in the Adventurous Day.
lakini sasa wako kwenye jeneza.
But now, they are in the coffins.
Mtoto wa kwanza kuzaliwa, mtoto wa tatu kuzaliwa, wa kwanza yuko form 1, mwingine yuko darasa la 5, na mwingine mtoto wa mshiriki jirani kwenye jeneza.
One, the firstborn, the thirdborn. The first was in Form 1. The was in class 5. The other one, the neighbor. The coffins, you know,
Yaani unajua kweli Mungu bado ni mwema,
is still God good?
bado ni mwema kweli.
Is he really good?
Ni Kalvari pekee.
It's only Calvary.
Ikiwa utapitia uzoefu kama huo
If you go such an experience
na kumwambia shetani acha uongo, Mungu ni mwema.
and tell the devil, stop your lies, God is good.
Unaniambiaje?
What do you tell me?
Yaani kwa sababu ya uaminifu nimefukuzwa ajira.
Because of faithfulness, I've been fired from my work.
Yaani mimi nimepata ajali, miguu yangu yote imeshakaribia, wameshaipeleka kaburini.
I've been involved in the accident. All my legs are chopped off. You know, they have been taking them to the grave.
Alafu unaniambia Mungu ni mwema.
And you tell me that God is good.
Ukianza kupata mashaka Mungu si mwema kwa sababu ya aina ya maisha unayopitia, bado damu haijatakasa,
If you start doubting that God is not good because of the life you are going through, the blood has not yet cleansed you.
bado haijatakasa.
It has not cleansed you.
Kwa Kwa sababu Ibilisi ametia giza.
Because the devil has put in a darkness.
Kwa kuwa ukishasema Mungu si mwema,
Because once you say God is not good, you may never be faithful to him.
huwezi kuwa mwaminifu kwake. Hakuna mjanja awezaye kufanya hivyo.
There is no clever one who can do that.
Kama Ayubu alisema, akasema mimi hata nikiambiwa kwamba huyu anayeshika upanga aniue,
If Job said, he said, even if I am told that the one with the sword should finish me, that that is God.
kwamba huyo ni Mungu. Alisema mambo ya ajabu sana kwenye, hebu angalia Ayubu sura ya 13.
You know, Job said wonderful things. Read Job chapter 13.
Usome mstari wa 15.
Read verse 15.
Uone amepotelewa mali yake yote,
See, he has lost it all.
watoto wake wote 10 amezika,
All 10 children have been buried.
afya yake ndio imeharibika kabisa.
His health is horrible.
Lakini anawaambia rafiki zake wale watatu, kina Bildad, kina Shofari na yule watatu, anawaambia hivi, mimi hata dakika hii nikiambiwa aliyefanya hivyo ni Mungu.
But he tells his three friends, the Bildad, the Zophar, and the third one, he tells them, even unto this moment, that the one who did this is God.
Hebu soma usikie, soma.
Please read and hear what Job says.
Soma usikie.
Read and hear.
13 mstari wa 3.
Mstari wa 15.
Mstari wa 15.
Anasema,
Anasema, tazama, ataniua, sina tumaini.
tazama ataniua, sina tumaini. Sasa bahati mbaya hicho Kiswahili kimekaa ovyo.
Unfortunately, that translation is not in order.
Nani ana English version?
Who has the English version here?
Ana New King James Version?
New King James Version?
Kwa sababu kwenye kutafsiri na unajua kwa kweli walijitahidi sana watu wa Mungu kutoa kwa Kiebrania kuweka katika lugha,
Because in translating, these God's people tried to take it from Hebrew to this other translation.
na kuna wakati kabisa walitatanika kabisa.
And sometimes they were troubled.
Hebu soma hiyo Ayubu, na wamesema Pastor to be.
This is New King James Version. New King James.
Yes. Bwana akutendee hivyo.
Amen. Amen.
Ayubu sura ya 13. Ngoja usikie anavyosema kwenye New King James Version. Kile ambacho Hebrew version imeandika, ambacho wameandika pale Musa, kwa sababu hiki ndio kitabu cha kwanza kuandikwa katika Biblia nzima, na Musa aliandika akiwa bado analinda, anachunga kondoo wa baba mkwe. 13 alafu 15 aya.
This is Job 13:15. The Bible says, though he slay me,
Sikiliza, anasema ingawa atanichinja, hata hivyo nitamtegemea.
yet will I trust him.
Wewe ukiangalia na Kiswahili mbali mbali kabisa,
You know, they don't match with the Swahili.
inasema sina tumaini. Nani amesema hivyo?
It says, I have no hope. That's not right translation.
Ayubu anasema mimi hata nikiambiwa anayenichinja hapo ni Mungu, kama Isaka atalala juu ya madhabahu.
Job says, even if they slaughter me, it's God. If Isaac will sleep on the altar,
Wewe umefiwa na watoto, umekataliwa na mwenzi, umepoteza ajira kwa sababu ya uaminifu,
you've lost your children. You've been rejected by the spouse. You lost your employment because of faithfulness.
alafu unaweka alama ya kuuliza, bado uhai unao,
And you put a question mark. You still have life with you.
bado unaishi,
You are still living.
halafu unazungumzia Mungu wema wake uko wapi?
And you start questioning, where is God's goodness?
Ayubu anawaambia rafiki zake, mimi hata nikiambiwa anayenichinja saa hii ni yeye, bado nitamtegemea.
Job tells the friends, even if I'm told the one who slays me is God, I will still trust him.
Damu ya Yesu utakasa.
The blood of Jesus cleanses.
Si ndiye aliyesema mwenyewe kwenye ile Ufunuo 2:10, uwe mwaminifu hata kufa.
He's the one who said it in Revelation 2:10. Be faithful till death.
Hajasema ukiwa mwaminifu hautakufa.
He didn't say if you are faithful, you will not die.
Hakuna fungu hilo.
There is no such a verse.
Baadhi ya wahubiri wenzangu wanasema kwa wasichana, ukiwa mwaminifu lazima utaolewa.
My fellow preachers say to ladies, if you're faithful, you must get married.
Usiandike aya ambazo hazipo.
Don't write your own Bible phrases.
Mtu anasubiri mwaka wa kwanza, subiri mwaka wa tano, mwaka wa saba.
One waits for the first year, the third year, the seventh year.
Wao wanaopiga piga chenga ndio wana machi.
You know, those that mingle are the ones who match in the church.
Wale wanaovaa shera
Those that wear the wedding gowns,
lakini hawana injini ya asili.
but they have already lost it.
Walitoa injini ya Escudo,
The engine was changed and put the other engine.
wakapiga ya Prado, wakatoa ya Prado,
They changed it again and brought another engine there.
wakapiga ya GXR. Imebaki bodi lakini injini hakuna.
Only the body remains, but there is no engine.
Halafu ndio wanapanda pole pole, panda pole pole dada, ni mwendo. Sasa hapa huyu ni mwaminifu,
Now this is the faithful one.
ni kama anapigwa kanzu
You know, it's like it's all acting.
na mhubiri amekazana, Ukiwa mwaminifu utapata mume bora, ndoa yako itafungwa.
And And the preacher is busy. If you're faithful, you shall get a good husband. Your wedding will be celebrated.
Mwisho anakuambia akili ya kuambiwa
In the end, he says, what you are told,
kwamba yoyote atakayekuja pastor.
you say, whoever comes to me, Pastor.
Nimegundua hii ni akili ya kuambiwa.
I've realized this is, something that I've been told.
Aya haisemi uwe mwaminifu mpaka uolewe.
The Bible doesn't say be faithful until you get married.
Inasema kuwa mwaminifu hata kifo.
It says be faithful till death.
Hatuna haya hiyo sisi.
We don't have such a phrase.
Maana yake uaminifu hawawezi kuepukwa kifo.
The meaning is that those who are faithful may not run away from death.
Kwa hivyo ndivyo anavyoeleza hiyo.
That's what he says.
Damu ndio inaturudisha kwenye neno.
The blood is what brings us to the word.
Damu ndio inaturudisha kwenye wema wa Mungu.
The blood is the one that takes us back to the goodness of God.
Wakati jeneza liko hapo la mwenzi, liko hapo la mwenzi, jeneza la watoto,
When the coffin is there, the spouse's coffin is there, the coffin of the children,
machozi na uchungu wa kifo, lakini moyoni unajua wamepumzika kwa kitambo.
the tears and the bitterness of death. But in the heart, you know they are resting just for a little while.
Kuwapi kushinda kwako ye kaburi?
Where is the victory of you, grave?
Anasema farijieni kwa neno hilo,
He says, comfort each other by that word.
hatutalala sote, sote tutabadilika.
We shall not all sleep. We shall all be changed.
Hilo ndiyo neno kwamba Yesu ameshinda kaburi.
That is the word that Jesus has conquered the grave.
Unajua mabaya yote
All the bad things in 100%, they all mean to take us to the grave.
katika 100% ni kutupeleka kaburini. Na Yesu akija anasema, Yohana andika, pelekea makanisa saba kwamba nalikuwa nimekufa lakini ni hai milele, nami nazo funguo za mauti na kaburi.
And when Jesus comes, he says, John, write, take it to the seven churches, that I was dead. Behold, I am alive today, and I have the keys of death and the grave.
Na saa hiyo wanateseka watu wa Mungu.
But some people are troubled.
Ile makanisa yote saba ya Asia
All the Asian seven churches.
hawaambii nitakomesha mateso.
He doesn't say, I'm going to stop persecution.
Anamwambia Yohana wapelekee ukweli huu, nina funguo za makaburi,
He said, John, take to them this truth. I have the keys of the graves.
Ibilisi asije akaleta giza kwenye akili yao.
The devil should not bring darkness to you.
Ukristo gani siku hizi?
What is today's Christianity?
Ukristo feki wa miaka hii.
The fake Christian of these years.
Ukiwa na Yesu afya iwe bora.
When you have Jesus,
Ukiwa na Yesu uchumi uwe sawa.
with Jesus, the economy will be good.
Ukiwa na Yesu uhusiano ukae vizuri.
With Jesus, you relate well.
Ukiwa na Yesu upande cheo.
If you have Jesus, you are promoted.
Ukristo gani feki?
What kind of fake Christianity?
Kristo hewa huu.
This is counterfeit Christianity.
Hatuna ahadi hiyo katika maandiko.
We don't have such a promise.
Angalia Wafilipi sura ya kwanza na mstari wa 29.
Look at 1 Philippians chapter 1, verse 29.
Soma.
Please read.
Wafilipi 1 mstari wa 29.
Philippians 1:29.
Biblia inatueleza
The Bible tells us
mambo mawili tumepewa.
Mstari wa 29.
two things.
Anasema
Mstari wa 29 sema, maana mmepewa kwa ajili ya Kristo, si kumwamini tu, ila na kuteswa kwa ajili yake.
si kumwamini tu na kuteswa kwa ajili yake. Two things
Mambo mawili we've been given.
tumepewa. Tumepewa kumwamini Yesu na tumepewa kuteswa kwa ajili yake.
We've been given to trust in Jesus. And we've been given to be afflicted.
Hiyo ni Biblia.
That's the Bible.
Hii Biblia, Ukristo wa leo usio na mateso huu.
This is the Bible. What is today's Christianity with no afflictions?
Tunaipata Biblia gani?
What kind of the Bible do we have?
Ukristo usio na mateso.
Christianity without afflictions?
Wote watafundishwa na Baba yangu.
They will all be taught by my Father.
Kwa hiyo ni Kalvari ndio inayovunja nguvu ya adui
Therefore, it is Calvary is the one who breaks the power of the enemy
na kumwacha mtu wa Mungu
and leave God's person with two things.
akiwa na mambo mawili. Neno la Mungu ni kweli.
The word of God is the truth.
Jambo la pili, Mungu ni mwema.
The second thing, God is good.
Anasema damu hutakasa.
It says the blood cleanses.
Ukisema damu inatakasa,
If you say the blood cleanses, two things have been restored to you.
umerejeshewa mambo mawili. Hauna maswali na neno.
You have no question with the word.
Hauna maswali na tabia ya wema wa Mungu.
You have no questions about the character of God.
Hiyo ndiyo njia ya kwanza kubwa
That is the first way
Na ndio maana walinyunyuziwa damu.
That's why blood was sprinkled upon them.
Ndio maana walianza Pasaka ili watoke,
That's why they started the Passover for them to leave, to keep away filthiness in their brains.
kuondoa uchafu kwenye akili ya Wanaisraeli. Jambo la pili ambalo Mungu anatumia
The second thing, how is God, how does God teach us this word?
kutufundisha ni neno. Biblia inaeleza katika Yohana 17:17, watakase kwa ile kweli,
The Bible says in John 17:17, sanctify by the truth,
neno lake ndiyo kweli.
and your word is the truth.
Na ndipo akaandika kwenye Zaburi 119
That's where he wrote in Psalms 119, verse 9.
mstari wa 9, inasema jinsi gani kijana asafishe njia yake?
It says, how should a young man cleanse his way?
Ni kwa kutii akilifuata neno lake.
It is by obeying, following the word.
Mstari wa 11 akasema, moyoni mwangu nimeliweka neno lako, nisije nikakutenda dhambi.
Verse 11, he said, in my heart I have kept your word, so that I may not sin against you.
Neno likikaa ndani,
When the word stays inside, sin stays out.
dhambi inakaa nje. Neno.
The word.
Akarudia mstari wa 105, neno lako ni taa na ni mwanga wa njia yangu.
It repeated in verse 105. Your word is the light, and it's the light unto my feet.
Neno.
The word.
Kwa nini?
Why?
Kwa sababu amesema katika kitabu kile cha Amosi,
Because he says in the book of Amos, the book of Hosea 4:6, my people perish for lacking understanding.
kitabu cha Hosea 4 mstari wa 6, watu wangu wanaangamia kwa kukosa maarifa. Neno likikosekana, tunaikosa tabia ya Mungu.
When the word misses, we miss the character of God.
Ndio maana Yeremia amesema neno langu ni kama nyundo.
That's where Jeremiah says, my word is like a hammer.
Paulo akaandika kwa Waebrania wote, neno lake ni kali kuliko upanga
Paul wrote to Hebrews, your word is sharp than a sword,
ukatao kuwili.
the double-edged sword.
Neno.
The word.
Petro akaandika kwenye ile Petro ya kwanza
Peter wrote in 1 Peter
sura ya kwanza mstari wa 23, tunazaliwa upya kwa neno.
1:23, we are born again by the word.
Neno.
The word.
Kwa hiyo anatumia neno kutusafisha,
The Lord uses the word to cleanse us because he gives us the understanding.
maana atupatia uelewa ni neno.
The word.
Jambo la tatu analotumia
The third thing that he uses,
nadhani ni ile ambalo hatulipendi,
I think, is that which we do not like.
lakini liko kwenye mtaala wa Mungu.
But it is in the curriculum of God.
Anatumia dhiki.
He uses
Persecution.
persecutions.
Anatumia dhiki.
He uses persecutions or lacking.
Ni jambo chungu kabisa,
It is something bitter, extremely bitter.
lakini anafanya hivyo kwa kuwa anatupenda.
But he does that because he loves us.
Angalia Warumi sura ile ya 5.
Have a look at Romans chapter 5,
Usome mstari wa 3 na mstari wa 4.
verse 3 and verse 4.
Anatumia dhiki.
He uses missing or lacking.
Hebu soma
Please read
Warumi 3.
Warumi 5 mstari wa 3 na wa 4.
Romans 5:3 and 4.
Okay. Inasema wala si hivyo tu, ila na mfurahi katika dhiki pia,
Sio hivyo tu, mfurahi katika dhiki pia.
Rejoice by the time you are lacking also.
mkijua ya kuwa dhiki kazi yake ni kuleta saburi,
Dhiki inaleta saburi.
Lacking brings in patience.
na kazi ya saburi ni uthabiti wa moyo,
Saburi inakufanya kuwa imara,
na kazi ya uthabiti wa moyo ni tumaini,
inakupatia tumaini baadaye.
na tumaini halitahayarishi,
Lisiloyumba
kwa maana pendo la Mungu limekwisha kumiminwa katika mioyo yetu na Roho Mtakatifu tuliyepewa sisi.
limemiminwa katika mioyo yote. Komea hapo. Dhiki inaleta saburi.
Lacking brings in patience.
Saburi inaleta uthabiti wa moyo.
Patience brings strength of the heart.
Sehemu nyingine ameandika saburi inaleta utauwa,
Some other area he says, patience brings holiness.
lakini inakoanzia sasa
But where it starts or it gets from, lacking.
dhiki. Wayunani wanaita thlipsis,
That's the language.
ambayo Waingereza wanatumia neno persecution,
Mateso
ama wanatumia neno tribulation,
ama tribulation, kwa maana ya tabu, shida.
ya dhiki,
Tribulation.
ambalo tribulation inatokana na neno la Kilatini tribulum,
It comes from Latin word tribula.
lakini persecution
But persecution, ama hiyo shida.
ambayo yote kwa ujumla hiyo neno thlipsis, ndio maana wanatumia maneno mengi sana katika lugha ya Kiswahili
In Kiswahili we have so many words, or in English word, or English language,
ama ya Kiingereza, kwa sababu inamaanisha maumivu ya mwili, akili,
because it means the pain of the physical pain, the mental pain
yanayokusudia kuingia kwenye moyo.
that intends to enter into the heart.
Thlipsis.
Thlipsis.
Na ni katika maneno hayo hayo
It is in the same words.
yametumika katika utabibu wa karne hizi.
They are written in today's medicine industry or field.
Yaani wanapoleta mgandamizo
When they bring the shock, the pressure, thank you.
kwa maana thlipsis maana yake una press kitu,
Thlipsis means you are pressing something.
unakamua.
You are pressing.
Kama ni sponge inatoa maji.
If it's a sponge, water comes out of it.
Kazi ya thlipsis ni hii,
This is the work of thlipsis.
ni kukamua
Is to squeeze so that what is inside should come out.
ili kilichomo ndani kitoke. Mungu analeta mazingira yasiyo rafiki
God brings unfriendly condition so that he may help me to know who is inside me.
ili kunisaidia mimi kujua ni nani yuko ndani yangu. Nisikize vizuri.
Listen carefully.
Na anafanya hivyo.
And he does that.
Nenda kitabu kile cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8.
Go, Deuteronomy chapter 8.
Na anatumia nini kuleta huu mgandamizo?
What does he use to bring this pressure?
Hii dhiki anapoileta.
This tribulation that comes in.
Soma Waebrania kitabu cha Kumbukumbu la Torati sura ya 8
Read chapter 8,
mstari wa 2 hadi mstari wa 3.
verse 2 to verse 3.
Hebu soma pale.
Please read.
Nawe utaikumbuka njia ile yote Bwana Mungu wako aliyokuongoza miaka hii 40 katika jangwa, ili akutweze, kukujaribu kuyajua yaliyo moyoni mwako,
Miaka 40 alikutweza, akujaribu uweze kujua yaliyo moyoni mwako,
kwamba utashika amri zake au sivyo.
ndio au sivyo.
Akakutweza, akakuacha uone njaa,
Akakutweza Israeli, akaondoa riziki ya maisha,
akakulisha kwa mana
alafu akakulisha kwa mikate inayotoka juu, wala baba zako hawakuijua,
usiyoijua wewe wala baba zako hawakuijua, apate kukujulisha ya kuwa
ili ujifunze kujua ya kuwa
mwanadamu haishi kwa mkate tu,
maisha sio mkate,
bali huishi kwa kila litokalo katika kinywa cha Bwana.
maisha ni neno lake. Msikize vizuri. Kwa hivyo alikuwa anawaongoza, anaondoa mahitaji.
Therefore, he was leading them. He removes the needs.
Wote watafundishwa na Mungu.
They will all be taught by God.
Ile nguzo inaongoza mbele, wingu inaendelea.
The pillar is leading ahead. The cloud is there.
Walipoenda kwenye ile Kutoka sura ya 16,
When they came to Exodus chapter 16,
akawaondolea mahitaji.
he removed the needs from them.
Walipoondolewa mahitaji,
When the needs were removed, they murmured.
wakanungunika. Hebu nenda Kutoka sura ya 16,
They complained. Go to Exodus chapter 16.
usome mstari wa 2 hadi mstari wa 5.
Read verse 2 to verse 5.
Soma pale.
Read there.
Verse 2. 16
Naona vidole vinataka kupata ganzi hivyo.
16 2 mpaka.
Sura ya 16 ya Kutoka mstari wa 2 hadi mstari wa 5.
Na mkutano mzima wa wana wa Israeli ukawanung'unikia Musa na Haruni
Wakamnung'unikia Musa na Haruni kule barani,
huko barani. Wana wa Israeli wakawaambia, laiti tungalikufa kwa mkono wa Bwana katika nchi ya Misri,
wakamwambiaje? Heri Mungu angetuua tukiwa Misri,
hapo tulipoketi karibu na zile sufuria za nyama,
eti tulipokuwa tunakula zile sufuria za nyama zile.
tulipokula vyakula hata kushiba.
Aha.
Kwani mmetutoa huko na kututia katika bara hii ili kutuua kwa njaa kusanyiko hili lote.
Ili tufe kwa njaa kusanyiko lote.
Ndipo Bwana akamwambia Musa, tazama, mimi nitaonyesha ninyi mvua ya mkate kutoka mbinguni,
Kamwambiaje Musa? Ndio. Na kwenda kunyesha mvua ya mkate kutoka mbinguni.
na hao watu watatoka nje na kuokota kila siku sehemu ya siku, ili nipate kuwajaribu
Watatoka nje kila siku asubuhi wanaokota. Na ninakwenda kuwajaribu bado.
kwamba watakwenda katika sheria yangu ama sivyo.
Ama ndio.
Kisha itakuwa siku ya sita ya kwamba watayaandaa hayo watakayoleta ndani.
Ndio. Nenda mstari wa 8.
Verse 8.
Mstari wa 8, Musa akasema, Ndilo litakalokuwa hapo Bwana atakapowapa nyama wakati wa jioni mle, na asubuhi mikate hata mkakinai.
Kasema Ndio. Ndio.
Kwa kuwa Bwana asikia manung'uniko yenu mliyomnung'unikia yeye.
Amesikia manunguniko yenu.
Na si tu nani?
Sisi ni nani?
Manung'uniko yenu hayakuwa juu yetu sisi,
Mlichokuwa mnanungunika sio juu yetu, muli mnungunikia Bwana.
ila juu ya Bwana.
Sikiza vizuri waumini wenzangu, sikiliza vizuri washiriki wenzangu.
Now listen carefully, my fellow believers. Listen carefully, my fellow members.
Kila Mkristo anayenungunikia viongozi, naomba unisikize vizuri, sikiliza vizuri.
Every Christian who complains about leaders, listen carefully. Listen carefully.
Yaani hakuna mahala popote, hakuna haki yoyote, wala hakuna nafasi yoyote kwa aina yoyote ya kunungunika.
There is nowhere, there is no any justice, there is no any portion for any kind of complaints.
Sikiliza vizuri,
Listen carefully.
kwamba unaona ni haki,
Whether you see it is justice,
watu hawapaswi kunungunika.
people are not supposed to complain.
Wana nafasi ya kushauri viongozi,
They have the chance to advise leadership.
wana nafasi ya kuchangia mawazo,
They may contribute their ideas,
sio kunungunika.
not to complain.
Uongozi gani mwaka huu?
What kind of leadership this year?
Kwa nini mmetufanyia hivi?
Why did you do this to us?
Watu mko ovyo kabisa, mambo yako kwenye mpangilio.
You people are hopeless. Things are not in order.
Hapo hausaidii, unanungunika.
You are not helping anything there. You are just complaining.
Na pale unaponungunika, maana yake umepoteza dira.
And when you complain, that means you have lost direction.
Kanisa hili haliongozwi na watu, liko wingu linaongoza.
This church is not led by people. There is a crowd that leads the church.
Na Musa akawaambia, sisi ni nani?
And God told them, who are we?
Yaani mimi na Haruni ni nani?
That is, me and Aaron, who are we?
Yale manunguniko hayakuwa ya kwetu, yalienda kwa Mungu.
These complaints were not about us. They went to God.
Jihadhari,
Be careful.
kwa kuwa wale viongozi wanashughulikia na ajenda ya Mungu,
Because the leadership are working on God's agenda, not the agenda of his life.
sio ajenda ya maisha yake. Kama unadhani haikwenda vizuri, jihadhari kunungunika.
If you think things went wrong, be careful about complaining and lamenting.
Na Musa aliwaambia tu kweli.
And Moses told them plain truth.
Na baadhi ya viongozi wanaponungunikiwa
When some leaders are complained, they lose the focus.
na wanapoteza mwelekeo, wanatoa macho kama mjusi amebanwa kwenye mlango,
They lose focus.
wameshasahau.
They have forgotten.
Waambie ninyi, manunguniko haya
Let me tell you, these complaints,
yanaenda kwa Mungu.
they go towards God.
Na Musa aliwaambia, Mungu amesikia manunguniko yenu.
And Moses told them, God has heard your complainings and your murmuring.
Wanawaza masufuria ya nyama, heri tungelifia kule.
They are thinking about the pots of meat, what the things they ate in Egypt.
Utafikiri Musa ndo alikuwa anachora ramani ya kwenda,
As if Moses, the one who had the map on how to exit.
wakati Musa pamoja na wao
While Moses and them, they are just following the cloud.
wanafuatisha tu wingu. Naomba msikize ndugu zangu wapendwa,
Listen, beloved,
Mungu anaongoza kanisa.
God leads the church.
Ikiwa kuna mtu yeyote ananungunikia mchungaji Semba,
If any man complains about Pastor Semba,
anachungunikia mzee wa kanisa hapa,
he complains about an elder here,
ananungunikia viongozi wa jimbo,
he murmurs about the leadership of the conference.
unachoweza kufanya njoo nishauri kwamba tukifanya hivi tutatokea hivi, lakini sio manunguniko.
What you may do, come advise me that if we do this, you shall receive this. But not complaints.
Kanisa hili aliongozwa na akina Semba, kuna wingu linaongoza, na kila nunguniko linafika kwenye masikio ya Mungu.
This church is not led by the Sembas. There is a cloud that leads the church. And every complaint gets to the ears of God.
Maisha yakaenda.
Life continued in Numbers chapter 11.
Katika Hesabu sura ya 11 soma mstari wa 5, alafu twende sura ya 21 Hesabu, uangalie mstari wa 5 na wa 6.
Read in verse 5. And we go to Numbers chapter 21. And we shall see verse 5 and verse 6.
Hesabu 11.
Numbers 11.
Mungu anawatrain Israeli,
God trains Israelites.
akawaacha akawatweza, ili wapate kujua watashika neno lake.
He left them, he humbled them, so that they may know, will they hold on his word?
Wote watafundishwa na Mungu.
They will all be taught by God.
Na hakuna mtego, hakuna mafunzo makubwa ambayo Mungu anayatumia.
And there is no big teachings that the Lord uses.
Unajua kama akaunti iko vizuri ya benki,
When the bank account is in order, if health is in order, the family, life continues.
kama afya iko sawa, familia maisha yanaenda. Saa nyingine unaweza ukafikiri una Yesu.
Sometimes you may think Jesus is with you.
Kwa sababu ya upendo wake huwa Mungu anatibua maisha ya namna hiyo.
Because of his love, God stirs up things in your life.
Nilisoma eneo hiyo nishangaa sana kwamba God disturbs the current smooth life
I read there and I was surprised kwamba Mungu anaweza kutikisa maisha yaliyonyooka
ili kunirejesha kwake.
so that he restores me to him.
Unajua ukiwa umeshiba na una hela na afya ipo,
When you are full and you have money and health is in good condition,
hata ukimsifu Mungu kwa nyimbo
even when you praise God in music,
unaimba mpaka visigino vinapigwa jeki.
you sing while you tapping your leg.
Sio mara nyingi mambo yakiharibika unaimba hivyo.
Not many times you sing in that manner.
Kumbe huwa ni jeki ya msosi, jeki ya afya niliyo nayo.
The good health that I have.
Kwa hivyo ndicho kinachofanyika katika Hesabu sura ya 11 mstari wa 5.
That's what is done in Numbers chapter 11, verse 5.
Hebu soma.
Please read.
Twakumbuka samaki tuliokula huko Misri bure,
Wananung'unika tena mara nyingine, tulikula samaki Misri bure.
They are complaining once again.
na yale matango
Eti matango kabisa.
na matikiti na mboga na vitunguu na vitunguu saumu.
Ha! Na vitunguu. Wacha wewe. Jamaa wanakumbuka sufuria za nyama, wanakumbuka na matango, wanakumbuka samaki, wanakumbuka matikiti maji.
They remember the pots of meat. They remember the cucumbers. They remember fish. They remember watermelon.
Mungu amefanyaje hapo?
What has God done?
Akawatweza, akawaacha waone njaa,
He humbled them. He left them to starve
ili waone hivi uhusiano wao na Mungu ni wa tumbo.
so that they may see. Is their relationship with God about their tummies?
Kana kwamba haitoshi. Soma uendelee kusikia.
As if that's not enough.
6 inasema,
That is verse number 6.
Mstari wa 6 peke yake.
lakini sasa roho zetu zimekauka,
Roho zetu zimekauka, eti hakuna chochote,
hapana kitu chochote, hatuna kitu cha kutumaini isipokuwa hii mana tu.
eti hatuna chochote cha kutumainia katika msosi. Hii mana tu hii. Yaani wanadharau mkate uliotoka juu.
They looked down on the bread that came from above.
Nenda kutoka sura ya Hesabu sura ya 21.
Numbers chapter 21.
Angalia mstari wa 5, wa 6.
Look at verse number 5 and 6.
Hebu soma usikie.
Please read.
Watu wakamnung'unikia Mungu na Musa, mbona mmetupandisha huku kutoka nchi ya Misri ili tufe jangwani?
Wakamnung'unikia Mungu na nani? Na Musa. Ili tufie hapa kwa njaa.
Maana hapa chakula hapana chakula wala hapana maji, na roho zetu zina kinai chakula hiki dhaifu.
Hakuna chakula hapa, wala hapana maji. Eti wanaita mana ni dhaifu.
They call manna poor food.
Yaani chakula ambacho Mungu anawapa anasema hiki hovyo.
The food that God gives to them, they say this is nothing.
Roho zetu zina kinai.
Our souls are starving.
Ni matusi makubwa mno.
These are insults.
Na unajua Biblia inasemaje?
You know what the Bible say?
Nenda kitabu kile cha Zaburi 78 mstari wa 24 na mstari wa 25.
Go to Psalms chapter 78, verse 24 and verse 25.
Angalia vile Mungu anavyoeleza ule mkate
See how God explains about that bread.
ambao Israeli wanasema tumekinai chakula hiki cha ovyo.
Israelites are saying, we are tired. This food is boring.
Zaburi 78 mstari wa 24.
Unajua walikuwa wameambatana na Egyptian diet.
They were, walikuwa, okay, they went together with the mlo wa Kimisri.
Misri. Wameambatana hapo.
They dwelt there.
Hata Mungu anawatreni, anabadilisha mfumo wao wa vyakula.
Even God is training them. He changes their ways of eating.
Mungu atafundisha.
God will teach.
So much attached
Umejifungamanisha kweli kweli
to Egyptian food.
kwa vyakula vya Kimisri.
Angalia Zaburi 78 mstari wa 24 25.
Psalms, the book of Psalms 28.
Inasemaje?
Akawanyeshea mana ili wale,
Mungu aliwaletea mikate ili wale.
akawapa nafaka ya mbinguni.
Aliwapa nafaka ya wapi?
Ya mbinguni.
He gave them corn of heaven.
Aliwapatia nafaka ya mbinguni.
Yani kweli kabisa nafaka ya mbinguni.
Is it really the corn from heaven?
And he despised corn from heaven.
Na unadharau nafaka itokayo mbinguni.
Kweli kabisa Israeli.
Truly, Israelites.
Soma usikie msomaji.
Read.
Mwanadamu akala chakula cha mashujaa.
He gave them the food of the mighty.
Aliwapatia chakula cha mashujaa.
Ndio.
Aliwapelekea chakula cha kuwashibisha.
He gave them what? Chakula cha kuwashibisha. Unajua pale the mighty food, ile verb ya Kiebrania inasema the angels food, chakula ambacho malaika waliwapelekea.
And the food.
Yani wanaoleta chakula ni malaika.
Those that bring food are angels.
Na chakula kinatoka juu mbinguni.
And the food comes from above heaven.
Na watu wanakiita chakula hiki dhaifu.
People are calling this poor food.
Friends, let's be aware.
Marafiki, hebu tuwe makini.
The death in our churches today.
Kwa kubadilisha mienendo yetu leo.
The death in our churches today is because we have thrown away this manna.
Okay, vifo katika makanisa yetu leo ni kwa sababu tumeitupilia mbali mana hii, nafaka kutoka mbinguni.
Corn from heaven. Na ndio maana tamthilia zimekuwa na umaarufu kuliko neno linalotoka kutoka juu.
That's why the drama are more popular more than the word that comes from above.
Na ndio maana vitabu vya wasomi wa dunia hii,
That's why the books of the people of this world, the philosophers, people run towards them.
wanafalsafa, watu wanavikimbilia, wanasayansi leo ukileta neno la Bwana wanaleta vitabu vya wanadamu.
The scientists today, if you bring the word of the Lord, they bring the books of men.
Ndio maana kifo cha kiroho kwa kanisa.
That's why the spiritual death of the church, tunapolidharau chakula cha malaika, nafaka toka mbinguni, huu ndio unakuwa uhalisia.
When we despise the angel's food, corn from heaven, this is the reality. Kwa nini hatuna afya kiroho?
Some of us are not healthy spiritually.
We have thrown away
Tumetupilia mbali neno lililoandikwa la Bwana.
the written word of God. Alafu mtu anakuambia zinafundisha mchungaji.
And somebody tells you, they have teachings, Pastor.
Tamthilia.
The drama.
Tamthilia zinatufundisha sisi.
Do we learn from the drama, the plays on TV? Soap opera, thank you.
Zinatufundisha sisi.
Do they really teach us?
Biblia inasema watafundishwa na Mungu.
The Bible says they'll be taught by God.
Tunafundishwa na mambo ya maigizo sisi.
And we are taught by the drama today.
Unatumia muda wako kabisa.
You spend your precious time.
Neno limeonekana halina ladha.
The word seems to be tasteless.
Halifai.
It is useless.
Wote watafundishwa na Baba.
They will all be taught by God.
Na lengo lake
And the purpose
mtakuwa watakatifu.
is that you will be holy.
Neno.
The word.
Kwa hiyo anabadilisha mazingira.
Therefore, he changes the context.
Badala ya kumwamini tunamunung'unikia.
Instead of trusting him, we start complaining to him.
Wakati mwingine anaruhusu maadui.
Sometimes he allows enemies or foes.
Hii andika tu, tutasoma
You just write, we want to read this one.
kwenye ile Waamuzi sura ya 2 mstari wa 20 hadi 23.
Judges chapter 2, verse 20, 23.
Mungu hakuwafagia mataifa yote ya Kanani.
God did not wipe away all the Canaanites.
Aliyaacha ili awatumie kama kujaribu wana wa Israeli.
He left them there to try the Israelites.
Kwa hiyo aliyaacha yaendelee kuwepo.
So he left them to stay there.
Kwa hiyo wakati wanapigwa, ili wajue ni kwa sababu wamemwacha Bwana.
So when they were beaten, they should know it's because they have left the Lord.
Mungu anapofundisha,
When God teaches,
Paulo ameandikaje katika Wafilipi?
what has Paul written in Philippians?
Wafilipi sura ile ya 3
Philippians chapter 3,
mstari wa 12 hadi 14.
verse 12 to verse 14.
Mtakuwa watakatifu.
You shall be holy.
Calvary inatutakasa.
Calvary cleanses us.
Neno linatutakasa.
The word cleanses us.
Dhiki.
Tribulation.
Wakati ukiwa kwenye dhiki,
When you are undergoing tribulation,
hapo Mungu huwa yuko darasani
that's where God is in the classroom, instructing with the mighty voice.
akifundisha kwa sauti kuu. Mambo yakiwa rahisi, Mungu huwa ananong'oneza.
When things are easy, God simply whispers.
Yakiharibika kidogo, huwa anazungumza kwa sauti.
When they are stirred up a bit, he speaks it loudly.
Yanapokuwa ni machungu, God is shouting.
When they are bitter, Mungu anapaza sauti kwako.
Kwa sababu anasema ni wapendao ninawakemea.
Because he says, those whom I love, I rebuke them.
Wafilipi sura ya 3 mstari wa 12
Philippians 3:12 through verse 14.
hadi mstari wa 14. Hebu soma.
Si kwamba nimekwisha kufika
Please read.
Paulo anasema sijafika mimi bado,
au nimekwisha kuwa mkamilifu, la, bali nakaza mwendo ili nipate kulishika lile ambalo kwa ajili yake nimeshikwa na Kristo Yesu.
wala sijawa mkamilifu. Hapana. Kaza mwendo, nimeshikwa na Kristo Yesu.
Ndugu, sijidhani nafsi yangu kwamba nimekwisha kushika, ila natenda neno moja tu, nikiyasahau yaliyo nyuma, nikiyachuchumilia yaliyo mbele, nakaza mwendo nifikirie mede ya thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu,
Ndugu, sio kwamba nimekwisha kufika mie, moja pekee natenda, nasahau yaliyopita, nasonga kwa yaliyo mbele, na kaza mwendo, ndiyo thawabu ya mwito mkuu wa Mungu katika Kristo Yesu. Na kaza mwendo nifikirie thawabu
I am pressing on to reach the target of the high calling.
ya mwito mkuu. Naitwa mwito mkuu.
It's called the high calling.
Sasa unajua kwenye Kiswahili wanatumia mwito mkuu
In Kiswahili, it's wito mkuu, a high calling.
kwa maana ya ukubwa,
Meaning the magnitude.
lakini maneno ya Kiyunani ni maneno mawili.
But the Hebrew words, there are two words.
Moja ni ano na jingine ni kresis.
One is ano, the other is kresis.
Ano ambayo inamaanisha up, juu.
Ano, which means Jew, up.
Wana verse inasema up
It says Jew.
ama wanasema upward.
Anasema uelekeo, kuelekea juu.
Kresisi wito.
This other one, kresis, is a call.
Kwa hiyo wito anaosema Paulo ni wito wa kwenda juu.
Therefore, the call that Paul speaks about is the call to press upward.
Anasema huo ndio wito.
He says that's the call.
Kwa hiyo mtu akisema huyu mchungaji ana wito, sio wito wa kuhubiri, wito wa kwenda juu.
When someone says this pastor has no call, it's not the call to preach. It's the call to press upward.
Na huu wito ukoje?
And what is this call?
Angalia unavyosemwa vizuri katika ile Timotheo ya pili sura ya kwanza mstari wa 9.
See what it says in 2 Timothy chapter 1, verse 9.
Paulo akimwandikia Timotheo alimwambia ukweli huu.
Paul writing to Timothy, he told him this truth.
Hebu soma
Please read.
ambaye
Timotheo ya pili mstari wa sura ya kwanza mstari wa 9.
2 Timothy 1 verse 9.
Anasema
It says,
alituokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
alikokoa akatuita kwa mwito mtakatifu,
si kwa kadiri ya matendo yetu sisi, bali kwa kadiri ya makusudi yake yeye na neema yake.
si kwa ajili ya matendo yetu, makusudi yake yeye mwanaye
Neema hiyo tulipewa katika Kristo Yesu tangu milele.
katika Kristo Yesu. Anasema mwito mtakatifu,
he says a holy calling.
mwito wa kwenda juu,
The call to press upward.
mwito mtakatifu.
A holy calling.
Hebu angalia Waebrania 3 mstari wa kwanza.
See Hebrew 3 verse 1.
Sisi hatujasema nitakwenda,
We're not saying I will go.
sio wanaenda Kanaani.
They are going to Canaan.
Nimewaita muje kwangu muwe watakatifu.
I have called you to come to me, to be holy people.
Unaitwa mwito mtakatifu, mwito wa kwenda juu.
It's called a holy calling. The call to press upward.
Angalia Waebrania 3 mstari wa kwanza.
Kwa hiyo ndugu watakatifu, wenye kushiriki mwito wa mbinguni,
Kwa hiyo ndugu watakatifu, mwito wa mbinguni,
mtafakarini sana mtume na kuhani mkuu wa maungamo yetu.
Kuhani mkuu. Aha. Mwito wa mbinguni,
The heavenly calling.
wewe na mimi
You and I.
kuhubiri, kufundisha, kujenga nyumba za ibada, kutoa matoleo, kusaidia wahitaji, ni kufanya hivi.
Preaching, teaching, putting up places for worship, giving our givings, helping the needy is to do this.
Njoo. Mungu yuko juu.
God is up there.
Na nashukuru hao watu wameweka hizo ngazi pale.
I thank these people have put the stairs there.
Angalia vizuri.
Look there carefully.
Biblia inasema nitakwenda.
The Bible says, I will go.
Wito walioitwa ni waliitwa waende kwa Mungu.
The call that have been called, they were called to go to God.
Na huo mwito ni mwito wa kwenda juu.
Now that calling is the call of going upward.
Kwa hiyo ninapohubiri, ninahubiri kwa sababu ninaenda juu.
Therefore, as I preach, I preach because I am going up.
Najenga kanisa kwa sababu naenda juu.
I am preaching because I'm going up.
Ninafanya hii kwa sababu naenda juu.
I do this because I am going up.
Huo ni mchakato wa mimi kwenda juu.
That's the process for me to go up.
Nani anaenda juu?
Who goes up?
Ni yule anayejitakasa,
It's the one who sanctifies himself.
mtu anayejitoa katika dhambi, anayejitenga na maisha ya dhambi, huyo ndiye anayekwenda.
The one who takes away from sin. The one who stays away from sin. That's the one who is going.
Kwa sababu hatuendi popote tu, tunaenda kwake.
Because we don't go anywhere. We go to him.
Ndio maana Walawi 19 mstari wa kwanza na wa pili, Mungu akamwambia Musa, waambie Waisraeli watakuwa watakatifu kwa kuwa mimi Bwana Mungu wao ni mtakatifu.
That's why Leviticus, it says, God told Moses, tell the Israelites, they will be holy because I, the God, I am holy.
Kwa hiyo ni mwito mtakatifu, mwito wa kwenda mbinguni, mwito wa kwenda juu.
Therefore, it's a holy calling, a calling to go to heaven, a heaven to go up.
Na Mungu anasema ninataka niwafanye muwe watakatifu.
And God says, I want to make you holy.
Huyu anaendaje?
How does this person go?
Anaishi maisha ya dhambi mpaka ameweka bajeti ya kufanya dhambi kesho.
And he lives sinful life. He has even put a budget for sinning tomorrow.
Anaendaje huyo?
How does this one go?
Hatujaitwa kuhubiri.
We've not been called to preach.
Kuhubiri ni mchakato tukiwa tunaenda.
Preaching is a process as we go.
Tukijenga kanisa, sio the ultimate Christian call.
When we build the church, hiyo sio mwito wa mwisho kabisa wa Ukristo.
Ndio maana unamuona Enoke.
That's why you find Enoch.
Enoke akaenda na Mungu kwa sababu wito ni kwenda.
Enoch went with God because of the call is to go.
Unamuona Nuhu.
You find Noah.
Nuhu akaenda na Mungu.
Noah went with God.
Hiyo unaiona katika kitabu kile cha sura ya 6 ya Mwanzo mstari wa 9.
You see Genesis 6:9.
Enoke unaona kwenye sura ya 5 ya Mwanzo mstari wa 22 mpaka 24.
Enoch is in Genesis 5:22 to verse 24.
Yesu amesema ninaenda na kuja niwachukue, nilipo mimi nanyi muwepo.
Jesus says, I am going, I'll come to take you, so that where I am, you too may be.
Na wote wenye matumaini haya
And those with these hopes, sanctify yourself.
hujitakasa. Na hivyo Mungu analazimika kwa sababu ya upendo wake kutufanya watakatifu.
And therefore God is compelled, because of his love, to make us holy people.
Angalia Wafilipi sura ya 4
Philippians chapter 4, verse 11 to verse 13.
mstari wa 11 hadi mstari wa 13. Hapo kuna aya moja muhimu sana,
There is a very important passage there.
lakini mara nyingi watu wanaichukua nje ya muktadha.
But many times we take it out of context.
Isikilize vizuri.
Listen to it carefully.
Kwa sababu Paulo anaeleza kwa Wafilipi.
Because Paul explains to Philippians.
Anasemaje?
What does he say?
Wafilipi sura ya 4 mstari wa 11 hadi 13.
Philippians chapter 4, verse 11 to verse 15.
Si kwamba anasema haya kwa kuwa nina mahitaji,
Sisemi kwa sababu nina mahitaji.
maana nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote nilionayo.
Nimejifunza kuwa radhi na hali yoyote niliyonayo.
Najua kudhiliwa,
Ninajua ninapokwenda chini, when I'm taken very low, ninajua.
tena najua kufanikiwa.
Na ninajua nikifanikiwa pia najua.
Katika hali yoyote na katika mambo yoyote, nimefundishwa kushiba na kuona njaa.
Hali yoyote, katika mambo yote nimefundishwa. Moja, kushiba; mbili, kuona njaa. Naomba unisikize vizuri. Na, yani katika mambo yote, katika hali yoyote, nimefundishwa
Listen carefully. In all things, in all situations, I have been taught
kushiba
to be full
na kuona njaa.
and to starve.
Mungu anaponifundisha anakupatia unashiba.
When God teaches me, he gives you food, you get full.
Anaona kama akili ziko sawa sawa.
And he finds whether you are okay mentally.
Wakati mwingine anakufundisha, anakuondolea mahitaji,
Some other times he teaches you. He takes away your needs.
unaanza kupapatika.
You start being troubled.
Anasema wewe umekuwaje?
He says, how are you?
Paulo anasema nimefundishwa
Paul says, I have been taught to get full, and I've been taught to lack needs.
kushiba na nimefundishwa kukosa mahitaji. Kutana na washiriki wa leo
You meet today's members whom when they lack needs, they start murmuring.
ambao kukosa mahitaji ni kunungunika. Paulo anasema mimi nimefundishwa.
Paul says, I have been taught.
Ndio maana alipigwa viboko 40 kasoro moja.
That's why he was whipped 40 but one.
Alivunjikiwa na merikebu mara kadhaa katika safari za utume.
The vessel was broken severally when he was traveling.
Baridi ya kwake.
The cold belonged to him.
Amepigwa na mawe mara tatu, karibu anakufa.
He has been stoned 3 times. He was about to die.
Hatari katika nchi ya kwao, hatari kwa mataifa.
Dangers in his home country. Dangers in the Gentiles.
Paulo anaorodhesha hayo yote.
Paul lists all these.
Mungu alikuwa anamfundisha.
God was instructing him, coming to his health.
Ukija kwenye afya yake, anasema nalimuomba Mungu mara tatu aniondolee ule mwiba kwenye mwili wangu.
He says, I pray to God 3 times to keep away the thorn from me.
Mungu akasema huo sio mwiba, hiyo ni neema yangu.
God said, that's not the thorn. That is my grace.
Neema hii ambayo ni comfortable grace,
This grace, which is neema inayofanya tujisikie vizuri,
imefanya mpaka tumesahau uncomfortable grace.
has made us that we forget neema ambayo inafanya tusijisikie vizuri.
Neema inayokusumbua inakutoa kwenye comfort zone.
The disturbing grace, uncomfortable grace.
Toa kwenye comfort zone.
It removes you from your comfort zone.
Neema inayosumbua
The disturbing grace.
ni ya muioni hiyo neema.
It is the grace of the heart.
Paulo, siwezi kutoa vita kwenye mwili wako.
Paul says, I'm not going to keep away battle from your body.
Hiyo ni neema yangu kwako.
That is my grace to you.
Si usomi juu ya Timotheo.
Read on Timothy.
Tangia sasa utumie pamoja na hiyo kileo.
From now on, use that thing also, the wine in Swahili language.
Mvinyo kuandika lugha ya Kiswahili, lakini ni divai kwa ajili ya matatizo ya tumbo lako.
But it is the wine for the problems of your stomach.
Kwani Mungu alishindwa nini kuondoa matatizo ya tumbo?
Why could God just heal the stomach?
Timotheo ni mchungaji Efeso,
That boy is a pastor in Ephesus.
waliyefanya kazi ya injili kabla hajaenda Efeso, lakini ni mgonjwa wa tumbo.
He was doing the work of the gospel in Ephesus. But the problems with the stomach, when you get the disease, you tell everybody, I am sick.
Wewe ukipata tumbo, kila mtu naumwa tumbo, mniombee tumbo langu.
Pray about my stomach.
Mpaka lini?
Till when?
For how long?
Mpaka lini?
Tumbo ndio imekuwa ushuhuda wako,
The stomach has become your testimony.
mgongo ndio sauti yako.
The back is your voice.
Mpaka lini?
Till when?
Nani alikwambia ukiwa mwaminifu hautaugua?
How long? Did he tell you that if you're faithful, you won't get sick?
Si ujifunze kwa wenzetu, wanafanya kazi ya Bwana na wana matatizo ya tumbo.
Why didn't you learn from our colleagues? They were working for the Lord and they have stomach problems.
Wakristo wa miaka hii
But Christians of this day,
lazima Mungu akufanye uwe all weather,
God must make you all weather
ili usijiunganishe na chochote,
for you not to meet to you don't attach yourself to the children.
usijiunganishe na watoto. Mtu akishasomesha watoto,
When you take your children to school, even when they go to bed,
hata akienda kitandani, yeye anaanza kuhesabu watoto wake.
he counts his children.
Mmoja yuko Mbeya, analetaga hela huyo.
One is in Mbeya, and this one brings money to me.
Mwingine yuko Pretoria.
The other one is in Pretoria.
Yaani yeye mpaka usingizi unakuja
Even until when he sleeps, he rejoices in the children.
anajifurahisha na watoto. Mwingine akiwa na hela benki,
When one is having money at the bank account, until sleep, that's what comes in.
mpaka usingizi ndio unaoingilia kati. Lala mjinga wewe.
Sleep, you fool.
Badala ya kuzungumza na mwenye hela, unazungumza na hela za mwenyewe.
Instead of talking to the owner of the money, you are talking of the money that belongs to him.
Unazungumza mifugo ulionayo.
You speak about the animals you have.
Yaani wewe unakoma kuzungumza na mifugo
You stop talking to the animals.
usingizi unapokuja.
That's when you fall asleep.
Hebu fikiria, huo usingizi unakukuta unasema nini?
Think a bit. When that sleep comes, what do you speak? What do you say?
Hivi unafikiri huo inakuja kwa bahati mbaya?
Do you think that just comes by chance?
Kama ukienda kitandani, wewe unazungumza hasara tu kwenye biashara.
If you go to bed, you only talk about losses in your business.
Ubavu wa huku hasara, ukigeuka upande huu ni hasara.
This side, losses. Turning this side, losses.
Lakini ukifanya dhambi
But if you sin,
ni kama Fiat kwenye mpando, unasinzia kufumba na kufumbua.
you forget about it in a twinkling of an eye.
Tukifanya dhambi hatupotezi usingizi.
When we sin, we don't lose our sleep.
Tukipata hasara kwenye biashara,
When we get losses in our businesses, we lose our sleep.
usingizi unapotea. Wapi tumeweka mioyo yetu?
Where have we placed our hearts?
Amani yetu inatowekaje kwa vitu hivi?
How can our peace be taken away by such things?
Hebu soma kwenye Early Writings, tumalizie hii nukuu ya Ellen G. White. Kwenye Early Writings sura ile ya 7,
Kitabu cha Early Writings, chapter 7.
The Trial of Our Faith.
Kujaribiwa kwa imani yetu.
Ni sura ya 47 na paragraph ya kwanza.
It is chapter 47 and paragraph number 1.
Uone Mungu anachofanya.
See what God does.
Wakati mwingine unalalamika mashida hii, shetani huyu ananionea wivu.
Sometimes you complain, the devil is jealous of me.
Kumbe ni Mungu wako anakufundisha.
Not knowing it is your God who is teaching you.
Unampa shetani utukufu usiostahili.
You give glory to the devil that he doesn't deserve.
Ukijikwaa unasema shetani.
If you stumble, you complain it's the devil.
Umepata hiki na unasema shetani.
You get this, you say the devil.
Umesahau kwamba Mungu pia analeta dhiki kukutrain.
Do you forget that God brings tribulation to train you?
Hebu soma usikie.
God has shown me that he gave his people a bitter cup to drink,
Mungu amenionyesha kwamba anawapa watu wake kikombe kichungu wakinywe,
To purify and cleanse them.
Ili kiwatakase na kuwasafisha.
It is a bitter draught.
Ni dawa chungu anawapa.
And they can make it still more bitter
Na wanaweza kuiongezea uchungu kwa kulalamika, kwa kunungunika na kwa kutoridhika.
by murmuring, complaining, and repining.
Naomba usikize vizuri.
Listen carefully.
Kila mtu anayenungunikia unaongezea uchungu kwenye kikombe.
Everybody who murmurs, you add bitterness in the cup.
Nasema shida hizi jamani.
You say, you know, these problems.
Mwaka uliopita nilizika wazazi.
Last year, I buried my parents.
Mtoto wangu nilizika muda ule.
I buried my son the other time.
Kwa nini mimi Mungu?
Why me, God?
Afya yako ya kiroho inasinyaa.
Your spiritual health goes down.
Mungu alimuonyesha mjumbe wake.
God revealed to his servant.
Huwa anatupatia kikombe kichungu
There are times he gives to us a bitter cup
ili atusafishe na kututakasa.
so that he may cleanse us and make us holy.
Na tukinungunika, tukalalamika, tukashindwa kuridhika, huwa tunakoleza uchungu.
And when we complain, when we murmur, when we are not sufficient, we make it even more bitter.
Soma usikie.
It says, but those who receive it,
Wale wanaokipokea,
thus must have another draught.
wanapokipokea kwa kulalamika, kwa kunungunika, kwa kutoridhika, wanapopokea kwa namna hiyo, ni lazima wapokee kingine.
They must receive the other.
Haleluya.
Hallelujah.
Kila anayenung'unikia ugumu wa maisha, unaandika barua ya maombi kwa Mungu, leta kingine kichungu.
Whoever murmurs about hardship of life, you write an application letter to God. Bring another one that is more bitter.
Must receive another cup.
Lazima wapokee kikombe kingine.
Halafu
For the first does not have its designed effect upon the heart.
Bwana, kile cha kwanza hakikuleta matokeo yaliyokusudiwa katika roho ya mtu.
And if the second does not effect the work,
Kama kile cha pili hakitafanya kazi iliyokusudiwa,
then they must have another and another until it does have its designed effect.
lazima wapate kingine na kingine mpaka matokeo yaliyokusudiwa yapatikane.
Or they will be left filthy,
Vinginevyo wataachwa wakiwa wachafu, wasio safi kwenye mioyo.
impure in heart.
Nisikize vizuri.
Listen carefully.
Ngoja sikiza vizuri ndugu zangu.
Listen carefully, brethren.
Kama tutaendelea kunungunika, we will be left filthy,
If we continue to murmur, tutaachwa tukiwa wachafu, tukiwa wachafu katika mioyo yetu.
impure in our hearts. Wakristo hawajawahi zungumza mambo ya malalamiko ya maisha haya.
Christians have never spoken about hardships of this life.
Nenda uone mitume, hakuna mahala popote walilalamikia maisha haya.
Go look at the disciples. There's nowhere they complained about this life.
Kuna mshiriki akifiwa ndani ya kanisa
When a member is lost, a beloved one in the church, he shouts like a lost chicken.
anapiga kelele kama kuku aliyetaga. Wewe umetoa, umedonate yai moja tu,
You've donated a single egg.
unasumbua kijiji kizima.
You trouble the entire village.
Mbona ng'ombe anayetoa maziwa ya kutosha
What about the cow that gives enough milk?
na ametulia tu?
And it's just calm.
Unapoona umefiwa,
When you find you lose a loved one, they have not come to comfort me.
hawajaja kunifariji. Kanisa hili wana ubaguzi.
They don't have equality.
Usifikiri ni wewe tu unafiwa.
Don't think you're the only one who loses beloved ones.
Hata wale ambao hujasikia wanasema wamezika wapendwa wao.
Even those who don't mention, they have buried their beloved ones.
Acha utoto katika imani.
Stop childhood in Christianity.
Unaepishwa kila mwaka. Kila mwaka unaepishwa wewe.
Every year you are given diapers.
Hawajaja kukusalimia,
They have not come to comfort you.
wamenikwaza.
They have annoyed me.
Unatafuta attention ya waumini wote.
You look for the attention of all the believers.
Ni watoto wachanga wanaotafuta attention ya watu.
It's only infants who look for the attention of the elders.
Watu waliokuwa kiroho wakifiwa wanajua msiba unampata kila mtu,
The people who are spiritually matured, when they lose the loved ones, they know the funeral faces each and everyone, not just them.
sio tu wao wanaofiwa. Hiyo unapiga kelele kanisa zima ili wote wajue umefiwa.
But you shout in the whole church. Everyone should know that you lost a loved one.
Unatafuta airtime ya kila mtu.
You find the airtime from everybody.
Wewe ukiugua unapiga kelele.
When you get sick, you shout.
Nani ambaye haugui hapa?
Who doesn't get sick here?
Makelele yote hayo, nani asiyeugua?
All those noises, who doesn't fall sick?
Ni zamu yako leo kuugua.
It is your turn today to fall sick.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa wewe unaugua, piga kelele kijiji kizima cha Magomeni.
You get sick. You shout in the whole Magomeni village.
Wasipokuja hawatujali sisi.
If they don't come, if they don't care about us,
Wamenikwaza.
they have annoyed me.
Mtu anayesema amekwazwa,
The one who is annoyed or offended, that's the character of a baby.
tabia ya mtoto. Mbona nyumbani kwenu hujatoroka na unakwazwa kila siku?
Why have you left home and they annoy you every day?
Eti kanisani umeacha kuja ibada, mchungaji amenikwaza.
In church, you stop coming to church. The pastor has annoyed me.
Ndiye alikufia msalabani?
Did he die for you on the cross?
Kama sio utoto ni nini?
If it's not childhood, what is it?
Una sauti ya kumwimbia Bwana, mwalimu wa kwaya amenikwaza.
You have a voice to sing to the Lord. My fellow singer has annoyed me.
Ndiye alikupa sauti?
Did he give you the voice?
Utoto tu.
That's childish.
Utoto peke yake.
Childish.
Ndugu zangu, kama hatuwezi kukua, tutabaki tukiwa wachafu kwenye moyo.
Brethren, if we cannot grow up, we shall remain to be filthy in the hearts.
Na kila kunung'unika
And every murmuring is a letter, an application letter to God, that God bring another cup.
huwa ni barua ya ombi kwa Mungu, kung'uta tena kikombe kingine. Malizia, malizia msomaji.
I saw that this bitter cup can be sweetened by patience,
Niliona kwamba hiki kikombe kichungu kinaweza kutiwa utamu kwa kuwa wavumilivu na walio na subira na kwa kuomba.
endurance, and prayer.
Haleluya, haleluya. Niliona kikombe kichungu kinaweza kutiwa utamu kwa kuvumilia, kwa subira na kwa sala.
I saw this. The bitter cup may be sweetened by patience, by endurance, and by prayer.
Yaani watu wanaomfahamu Mungu hutasikia kunung'unika maishani mwao.
That is the people who know God. When you won't hear murmuring from their lives.
Na ibilisi akiona huna manung'uniko, hana chochote kwa akili yako.
And when the devil finds you have no murmuring, he has nothing with you.
Yaani hajakuletea ukungu wowote.
As he has not brought any darkness to you.
Manung'uniko
A bit murmuring
yanaleta utukufu kwa shetani,
is what brings glory to the wicked one.
maana yanakufanya umuone Mungu sio mwema.
Because they make you see God not good.
Kwa nini mimi?
Why me?
Kana kwamba ni wewe peke yake katika dunia.
As if it's you alone in this world.
Watu wamezika watoto wao wote, wamezika wenzi wao, wamepoteza ajira kwa sababu ya uaminifu, afya zao zimeharibika, lakini wamebaki na Yesu.
People have buried all their children. They have buried their spouses. They have lost their jobs. Their health is in bad condition. But they are remaining with Jesus.
Hawawezi pokezana manung'uniko.
They may not take murmuring from one to the other.
Wote watafundishwa na Mungu.
They will all be taught by God.
Malizia msomaji.
It says, and that it will have its designed effect upon the hearts of those who thus received it.
Na wakifanya hivyo kitaleta matokeo wale wanaokipokea namna hiyo, na Mungu ataheshimiwa na kutukuzwa.
And God will be honored and glorified. It is no small thing to be a Christian and to, hallelujah.
Sio jambo dogo wapendwa kuwa Mkristo. Haleluya. Sio jambo dogo kuwa Mkristo
It's not a small thing to be a Christian and to be owned and approved of God.
na kumilikiwa na kuthibitishwa na Mungu.
The Lord has shown me some who profess the present truth,
Mungu amenionyesha wale wanaojidai, wanaodai ukweli wa leo, wale wanaoishi
who lives, do not correspond with their profession.
hawaishi kulingana na madai yao.
They have the standard of piety
Kiwango chao cha kiroho
altogether too low, and they come far short of Bible holiness.
kiko chini mno na hawawezi kufikia utakatifu wa Biblia. Holiness,
Utakatifu,
to be a Christian is not a small thing.
kuwa mtakatifu, kuwa Mkristo sio jambo dogo.
To be owned by God
Kumilikiwa na Mungu, kuthibitishwa naye sio jambo dogo.
and be approved of Him is not a small thing. We must be tested.
Lazima tujaribiwe, lazima tujaribiwe kupita wasiwasi.
We must be tried beyond doubt. Hiyo ndio maana Mungu alimwambia mtakuwa kuhani wa kifalme na mtakuwa kwangu.
This is the reason he told him, you'll be a royal priesthood And you will be holy to me.
Na ndio akaendelea mchakato wa miaka 40
That's when they went to the process of 40 years, training them.
akiwa train wale walioshindwa kukimeza kikombe kichungu,
Those that failed to swallow that bitter cup, to receive it with patience and endurance and by prayer,
kukipokea kwa kuvumilia, kwa subira na kwa sala, mizoga yao ilibaki jangwani.
their flesh remained in the desert
Maana walikoma kuamini.
because they stopped from believing.
Ndio maana Yuda akaandika
That's why Judah wrote
1:5,
1:5.
napenda niwakumbushe,
I like to remind you, though you are already aware of all this, Judah writes
ingawa mmekwisha kujua hayo yote. Anaandika Yuda kwamba Mungu akisha kuwaokoa watu wake
that when God saves his people all the way from Egypt,
katoka nchi ya Misri, aliwaangamiza baadaye
he made them perish later,
wale wasioamini.
those that had unbelief.
Mungu anayeokoa ni Mungu aliyeangamiza.
A God who saves is a God who made people perish.
Usisahau, waliokolewa kwa kuamini,
Don't forget, they were saved by believing.
walipotea kwa kutokuamini.
They were lost for their unbelief.
Shirikiana na masomo ya Mungu,
Involve yourself with the teachings of the Lord.
ni kunisafisha, ni kunitakasa.
That is to cleanse me. That is to sanctify me.
Huu ni wito wa kwenda juu, wito mtakatifu, wito wa mbinguni.
This is the call going upward. A holy calling. A heavenly calling.
Wote watafundishwa na Mungu.
All those will be taught by God tonight.
Jioni ya leo Mungu atujalie kuchagua,
May God help us to choose.
hata kama hatutaelewa nini kinaendelea,
Even when we won't understand what is going on, shall we be like Job?
tuwe kama Ayubu. Hata hivyo nitamtegemea yeye,
Even though we are going to rely upon him, I will rely upon him.
nitamtegemea yeye. Hiyo ndio maana ya damu ya Yesu isafisha.
That's the meaning of the blood of Jesus cleansing.
Sina majibu, lakini ninaamini.
I have no answers, but I believe.
Sielewi yataisha lini, lakini ninamtegemea.
I don't understand when they will end, but I believe in him.
Hapo
There,
anakuja kutuchukua.
he comes to take us.
Na jioni ya leo
And tonight,
wanamshukuru Mungu, mwalimu mkuu kuliko wote,
you want to thank God, a great teacher, the greatest teacher of all, that he should continue to teach us in holiness.
kwamba aendelee kutufundisha kuwa watakatifu. Simama pale ulipo.
Rise where you are.
Mungu tufundishe
God, teach us so that we may be holy.
tuwe watakatifu. Pastor Temba ataomba kwa ajili yetu.
Pastor Temba will pray for us.
Leo kuna wito.
Today there is an appeal.
Kama kuna mahala ulikutana usiyoyajua,
If there is a place you came across what you didn't understand,
ukabaki kama umuelewe Mungu alivyo,
you remained a man who doesn't understand God fully.
lakini pamoja na hayo alikushikilia
But with all that, he held you so that he may come tell us today, I am training you, my child, so that you don't live because of bread.
ili aje atuambie leo, ninakutrain mwanangu, ili usiishi kwa mkate, usiishi kwa sababu ya watoto, usiishi kwa ajili ya
You don't live because of children.